Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kutuwezesha kuidiriki salatul Jumaa ya leo ambayo haitarudi tena baada ya leo. Lakini kabla ya kutia taaliki kidogo ya hutuba yetu, niseme jambo moja linalohusiana na msikitini kwetu hapa. Kama tunavyojua kwamba msikiti wetu huu umezungukwa na mradi huu wa maduka. Ni mradi ambao msikiti kwa maana ya wadhamini waliingia makubaliano na mwekezaji juu ya kujenga maduka haya. Lakini bila asafi shadidi, kwa muda wa miaka isiyopungua 9 au 10, msikiti wetu tumeingia hasara kwa kutokamilika kwa mradi huu kwa muda wote huo. Kwa maana ya kwamba mwezeshaji ameshindwa kukamilisha mradi kwa wakati. Kwa lugha ya leo mnasema amevunja mkataba. Na kwa kuvunja mkataba huo tungeweza kuchukua, lakini kwa sababu Waislamu mambo yao wanazungumza na wana sharti zao na makubaliano yao na wana itasamuh islamia, Waislamu huwa wanasameheana, wanasikilizana pamoja na rai mbalimbali. Niliambiwa huko nyuma tuchukue twende mahakamani na hivi na hivi, lakini nilikataa. Nikasema hapana, tuvumiliane, na hatimaye tumeweza kuzungumza na kukubaliana. Nilichotaka kusema kwamba sasa mwekezaji huyu eneo hili la juu lote sasa ameliachia, limerudi kwetu msikitini, na yeye atabaki na eneo la chini, kwa maana eneo la juu sasa liko kwetu na tunaweza kumpa mwekezaji yoyote. Kwa maana hiyo niseme hapa kwamba akitokea mwekezaji yoyote ambaye anataka kuliendeleza eneo la juu, ahlan wa sahlan, tunamkaribisha na tuko tayari kuingia makubaliano naye. Tumepata hasara kwa muda takriban miaka 10 isiyopungua kwa kukosa mapato ya maeneo hayo. Lakini sasa yoyote ambaye atakayekuwa tayari basi anakaribishwa majumua. Eneo hilo sasa liko chini yetu na limerudi msikitini. Lakini baada ya kusema hilo, nimshukuru sana khatibu wetu na kijana wetu ambaye amemzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini unapomzungumza Mtume Muhammad ndipo unazungumzia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kweli dunia imemkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mashakili yote ambayo tulionayo leo, matatizo ambayo leo tulionayo ni kwa sababu ya kumkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata haya madhila ambayo yanayowapata leo Waislamu duniani. Mmeona leo hapa tumefanya kunut. Kunut hii tumeifanya kwa sababu ya ndugu zetu wa Gaza, kwa sababu ya ndugu zetu wa Tehran, kwa sababu ya ndugu zetu Palestine na ndugu zetu kila mahala katika ulimwengu huu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nusura yake. Tumefanya dua hiyo. Lakini ukiangalia, nakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la ziltum mansurina ala a'daikum ma dumtum mutamassikina bisunnati fa in kharajtum an sunnati Sallatallahu alaykum min a'daikum man yukhifukum fala yunzau khawfuhu min qulubikum hatta ta'udu ila sunnati. La ziltum mansurina ala a'daikum, nyinyi Waislamu ni lazima tu mnusurike na maadui zenu, madumtum mutamassikina bisunnati, muda wa kuwa nyinyi mmedumu wa kushikamana na sunna zangu. Fa in khalaftum an sunnati, ikiwa mtakwenda kinyume na sunna zangu na mwenendo wangu, sallatallahu alaykum min a'daikum man yukhifukum fala yunzau khawfuhu min qulubikum hatta ta'udu ila sunnati, Mwenyezi Mungu atawasalitishia wale ambao waliokuwa wakiwaogopa hawatawaogopa tena, hazitaondoka hofu zao katika nyoyo zenu mpaka mrudi katika mwenendo wangu, mpaka mrudi katika sunna zangu. Na hili ndilo ambalo tulilofeli Waislam bimustawa alalam, kwa kiwango cha kimataifa, kwamba Waislamu tumefeli, tumeacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesalitiana. Idhan Waislamu wamebaki la haula lahum wala quwa, hakuna anayeweza kumsaidia mwenzake. Mataifa ya Kiarabu ambayo tunayaita Idwalul Arabia au Idwalul Islamia, kila mmoja ya rabbi nafsi analinda cheo chake, analinda kiti chake, analinda mamlaka yake, hakuna anayeweza kumsaidia mwenzake. Idhan adui anaweza kufanya atakacho kwa wakati wote kwa amtakaye. Ta'aba rimahu idha jitama'na takassuran wa idha iftaraqna takassurat ahadan, vijiti hivi idha jitama'na, vikikusanyika vikiwa pamoja, kama umekusanya vijiti 10 20 umeviweka pamoja, kuvivunja vinakataa na haviwezekani. Wa idha iftaraqna, lakini vikitengana kimoja kimoja, utavunja kimoja baada ya kimoja kwa sababu viko tofauti. Wa hadha huwa halu almuslimina alyawm, na hii ndio hali ya Waislamu leo katika ulimwengu, wametengana hivyo. Kwa hiyo adui anaweza akamfinya mmoja baada ya mwingine na mmoja baada ya mwingine na mmoja baada ya mwingine, na hayo yamethibiti. Yaliyomtokea Muammar Gaddafi, yaliyomtokea Saddam Hussein, yaliyomtokea huyu na huyu na yule, wote hao ni kwa sababu tumeacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani peke yake haitoshi. Qur'an, kuna watu huwa wanajiita al-Qur'aniyin, yani wao wanafuata Qur'ani tu, hawataki sunna, hawamtaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanajidanganya kwa sababu sunna ndio masdaru thani litashri'i al-islami, ndiyo chanzo cha pili cha kuweka sheria katika Uislamu. Chanzo cha kwanza ni Qur'an. Waislamu tunawekewa sheria na Qur'an. Chanzo cha pili ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya ijma na kabla na baada yake. Tunawekewa sheria na vitu viwili hivyo. Uwezi ukaikataa sunna ukaweza kutekeleza ibada ndani ya Uislamu. Mfano ukiangalia hii swala tano, Mwenyezi Mungu amesema tu waqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala na toeni zaka. Ukitafuta kaifiyatu sala, namna ya kuswali kwa ukamilifu wake, uwezi ukaipata ndani ya Qur'an. Au namna ya kutoa zaka uwezi ukakupata ndani ya Qur'an. Aliyekufundisha wewe kuswali ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu kasema tusimamisheni sala, lakini unasali vipi? Zile arkanu as-sala, shurutu as-sala, sunan na kadhalik, zote ni lazima urudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyetufundisha sisi, akawafundisha masahaba namna ya kuswali, kisha akawaambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi ninasali. Ninasimama, ninarukua, ninatadil, ninasujudu, ninarudi, ninasujudu, ninasimama rak'atan wahida. Hiyo ni rakaa moja. Kaifia ya namna hii kafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwezi ukaipata ndani ya Qur'an. Au kutoa zaka, sharti zake, nguzo zake, nisab na kadhalika na kadhalika.
Yote haya unayapata ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kufunga ni fardhi, ni nguzo, lakini mubtilati as-siyam, mubahat, muharramat, vitu vyote hivi amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi unaweza kufanya funga isiharibike, hivi unaharibu funga yako, hivi ni karaha katika kwa mwenye kufunga, nguzo za funga ni hizi. Haya yote kafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayamo ndani ya Qur'an. Hija, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabilan, unaweza kuhiji bila ya Mtume. Mwenyezi Mungu kasema tu kwenda kuhiji, lakini sasa kwamba unaanza hili alafu hili halafu hili kwa kaifia hii, alifundisha Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kawafundisha masahaba namna ya kuhiji, kisha anawaambia khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni toka kwangu ibada zenu hizi za hija, huenda mimi nisikutane nanyi tena baada ya mwaka wangu huu wa leo. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha watu namna ya kuhiji. Bila ya Mtume hakuna. Bila ya Mtume utabaki na govi, hutahiriwi. Qur'ani wapi imekwambia utahiriwe wewe? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifiyatu zawaji, namna tunavyoozeshana, mashahidi, mawali, wakati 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 katika ahkami zawaj au ahkamu nikah. Mambo yote hayo unakuta yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani huwezi ukamkimbia Mtume ukasema wewe uko salama. Niliwaambia mwaka mmoja nilivyokuwa ninafanya mdahalo na wale jamaa, nikamuuliza, wewe unakataa sunna za Mtume, unajiita ni mtu wa Qur'an. Nikamuuliza, unakula samaki? Akasema naam. Unakula samaki? Nikamwambia nipe ushahidi wa kula samaki, kwa sababu sote tunakula samaki akiwa ni maiti, akiwa ni mzoga. Na Qur'ani inasema hurrimat alaykum almaita, mmeharamishiwa nyinyi kula mzoga. Ndivyo Qur'ani inavyosema. Yani wewe kama unafuata Qur'ani tu, samaki tuachie brother, huwezi kula. Tunakula samaki kwa sababu ya Mtume Muhammad. Lakini ukiifuata Qur'ani, samaki ni haram, huwezi kula, kwa sababu tunakula hali ya kuwa ni maiti, na maiti mzoga ni haram kuliwa. Wadam, hata damu pia ni haram kuliwa. Lakini kuna damu mbili na maiti mbili, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaja zikatuhalalishia samaki, maiti mbili, uhillat lana maitatani wa daman. Mtume akasema sisi tumehalalishiwa kula maiti mbili. Maiti mbili ndio halali kwa Muislamu kula. Mtume akasema is-samak wal jarad, samaki na nzige. Samaki na nzige. Nzige hawa panzi wa haya wapo hapa au mnawachinja wale? Wako wapi? Kagire yuko wapi? Mnachinja nyinyi nzige huko, mnachinja kule Bukoba? Tunachinja nzige au senene wale wakiwa ni maiti, tunakula wakiwa ni maiti. Na samaki tunawavua feri pale wakiwa ni maiti. Kwa mujibu wa Qur'ani ni haramu kula hao, lakini Mtume akasema tumehalalishiwa sisi maiti mbili na samaki na damu mbili. Maiti mbili akasema samaki na nzige. Wadaman alkabidu watihal, ini na bandama ni damu, lakini tunakula. Zile ni damu zilizoganda jamid, lakini tunakula. Ni sunna ndiyo ambayo imetuhalalishia kula vitu hivyo. Ukiifuata Qur'ani tu peke yake bila ya Mtume ufiki. Hakuna Uislamu bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zina nafasi kubwa katika maisha yetu, tena kwa 99%. Uislamu wote huu ni sunna za Mtume, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka alqur'ana litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Ni kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitafsiri Qur'an fi'lan, kwa vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukijifanya wewe ni Qur'ani tu bila ya Mtume, haiwezekani. Maisha katika Uislamu yatakushinda.
Sunna ni chanzo cha pili kinachoweka sheria katika Uislamu baada al-Qur'an al-Karim. Baada ya Qur'ani tukufu ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni taaliq ambayo nimetaka kuitoa kwa sababu ya hutuba ya kijana wetu. Ametoa hutuba nzuri alipozungumzia nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii. Watu tumemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeachana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acha kibano kitufike, acha mabalaa yatufike, mpaka turudi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata haya mambo ya kawaida haya ya kupuuzia puuzia, tunaona sunna ni vitu vidogo vidogo tu, lakini ndio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sunna zile ambazo zina uzito na kuna sunna nyingine zinachukuliwa katika wepesi tu, lakini sunna zote ni sunna mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuzipuuza ni kumpuuza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo turejee katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, amempa sunna ambazo zinafanana na Qur'ani. Sunna, innama utitu alquran wa mithlahu ma'a. Mtume anasema nimepewa Qur'ani na chenye kufanana na Qur'an, ambayo ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kila la kheri na atuwafikishe kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.